Bana, hatimaye ombi la Aunt Ezekiel kwa mtu mzima Kusah. Huyu hapa ni ex wa Ruby. Sasa Aunt Ezekiel tunafahamu pia kama aliweza kumshauri Kusah miongoni mwa wasanii ambao wanatamani kuona korabo kati yao wawili, basi alikuwepo ni Ruby mwenyewe, ambapo tunakumbuka Kusah bwana alitamani pia kufahamu kutoka kwa mashabiki zake ni msanii gani wa kike ambaye huenda mnatamani sauti yake iweze kusikika tena kwenye ngoma zake. Mara ya mwisho tunakumbuka ngoma nyingi ambazo tuliziaminia kutoka kwa Kusah akiwa na msanii wa kike, basi alikuwa ni Ruby. Kwa bahati mbaya baada ya wao wawili kuachana hatukuwahi tena kusikia ngoma hizo hapo. Sasa hii ni story kidogo ambayo ndani yake iko na vitu vingi, lakini pia unaweza ukajiuliza Aunt Ezekiel yuko na moyo kiasi gani? Wengi nafikiri mwanzo ilionekana kama ni drama hivi, kama Aunt Ezekiel kutokuwa serious na kitu ambacho anazungumza, lakini wengine tulijiuliza pia kama hivi ni kweli Kusah anaweza akalifanyia kazi hili, lakini mpaka sasa hivi ninavyokujuza kwamba jambo letu bwana kwa asilimia kama sio 100 basi 90 na kitu, unaambiwa liko mwishoni, and I believe pia siku za hivi karibuni tu utaweza sound hiyo hapo. Sasa niko na mambo mengi za kukujuza, lakini pia natamani kuona unaniandikia ujumbe wako kupitia sehemu ya maoni hapo chini, hasa hivi kupitia TV yako hii hapa ya Hot Chamber. Hivi kwa upande wako inawezekana kwa asilimia ngapi wewe kumshauri ex mume wako aweze kufanya kazi na ex wako? Achana na muziki tu, najua pia kuna biashara ambazo labda ex wako alikuwa anafanya na mwanamke wako ama mwanaume wake. Kama ni mwanamke pia unaweza kanijuza. Unaweza pia kumruhusu bebi wako akafanya kazi na ex wake. Inategemea na kazi yenyewe sasa, lakini nimekujuza pia, achana na hizi hapa za kimuziki, najua kazi ziko nyingi, so unaweza kuniambia ukiachana na muziki kama ambavyo amefanya Ruby pamoja na Kusah, we pia unaweza kumshauri bebi wako, kwa sababu Aunt Ezekiel ametoa baraka zake kwa mtu mzima Kusah kufanya korabo pamoja na Ruby. So huenda pia ndani huko ambako anaishi ilikuwa ni kilio ama ilikuwa ni ombi la mtu mzima Kusah, maybe alikuwa amemiss zile korabo muziki ambao alikuwa anafanya na Ruby, so inawezekana pia amewahi kulili. So Aunt Ezekiel bwana ameona bwana nisikubane sana, hebu fanyeni ngoma afu tuone nini ambacho kitatokea. Maybe unatamani kujua huko studio ilikuwaje. Je, Aunt Ezekiel alikuwepo wakati hili goma fanyika? Kwa sababu unajua tena wale ni wazazi wamezaa mpaka mtoto. Na juzi kati niliona pia Kusah anasema yeye amesamehe kila kitu kwa Ruby, hana tatizo naye, na sasa hivi wanaishi poa tu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hizi mambo zingine ilibidi waziweke pembeni wafanye kazi. Mie wish pia kama utaniambia hapo down kwamba mimi naweza nikamruhusu tu bebi wangu na ex wake wafanye kazi kwa sababu hakuna baya eti. Bana, Kusah ametujuza leo kupitia Instagram yake kwamba tayari lile jambo ambalo aliliomba na watu wengi mlimshauri aweze kufanya hivyo, kwa sababu asilimia nyingi wengi walimshauri afanye na Ruby, ukiachana na Aunt Ezekiel mwenyewe ambaye ndio Mama Kuki na ndio mwanamke wake ambaye anaishi naye sasa hivi. Lakini pia wa TZA wengine wa Tanzania walimshauri kwamba embu fanya jambo na Ruby Kusah. Unajua watu wamemiss zile voice zao, lakini pia kazi nzuri ambazo walikuwa wanazifanya wawili hawa, and sisi pia tukawa tuna enjoy. So anytime nimekujuza kwamba hii ngoma inakwenda kutoka. Unadhani ni ngoma itakuwa imehusu nini humo ndani? Nafikiri itanoga kama itakuwa ni inazungumzia mapenzi zaidi, lakini pia kama wametambua kuwa kibiashara ina make sense, nafikiri itakuwa vizuri zaidi, inaweza ikasaidia kwenye game la Bongo Flava, lakini pia kwenye mziki wao. Kwa upande wako kwa sasa hivi unahisi kati ya Ruby na Kusah ni yupi ambaye inawezekana akamboost boost mwenzake kwa sasa hivi, yani ukiwatizama, cause mwanzo tunajua kwamba Kusah alikuwa ni nobody kabisa, lakini Ruby alitumia jina lake na umaarufu wake wakaweza kufanya ngoma pamoja. Sasa hivi kwa kuwatizama wawili hawa, kwa sababu wote wapo kwenye chati, unahisi ni nani ambaye anamfavor mwenzake kwenye game la Bongo Flava? Yani hii collab nani anapata benefit kubwa zaidi ambayo unahisi kama huyu alitakiwa hata kulinga, ni kwamba no, mimi siwezi kufanya hivyo bana, cause ni kama nitakuwa nakubeba fulani hivyo, vipi bwana? So nafikiri imekaa kaa hivyo. Endelea kuitizama hii hapa inaitwa Hot Chamber. Channel kibao pia kwa kweli ambao umekuwa na mimi muda wote na kunisikiliza kwa makini, lakini pia nimekuambia kwamba nitaenjoy kama utaniandikia ujumbe wako hapo chini saa hii hapo, na mimi nitafanyia kazi pia. Anaitwa Kusah, huyu hapa nimekujuza ni ex wa Ruby, lakini ma ex wamekutana wanafanya ngoma ya pamoja. Maybe kama kuna surprise tofauti, lakini Kusah ametujuza kwamba lile jambo tumelisubiri kwa muda mrefu tayari limekamilika kwa asilimia zote. Tuendelee kusubiri kwa hamu kabisa, na itakapotoka ngoma tu mimi nitakuwa kwanza kukufahamisha hapa.
Hapa, cause nilikujuza pia kama ngoma kama itafanyika basi nitakuja kukufahamisha, lakini kwa sababu ngoma tayari tumeambiwa imefanyika, that's why nimekujuza. So when ngoma itakapokuwa online, mimi nitakuwa hapa pia. Naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber.